Tumetazama dakika 45 za mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Wanamangush Coastal Union, scoreboard ikisoma penye tatu ni Azam FC, penye moja ni Wanamangush Coastal Union. Nipo na Musa Mtewele, chambuzi la kimataifa, kwa ajili ya kutupa tathmini ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumeshuhudia Coastal Union akiongozwa kwa magoli 3-1 mbele ya Azam FC. Goli la mapema kabisa dakika 13 ni miongoni mwa magoli tunaweza kusema ni magoli ya uzembe. Tukimwangalia pia golikipa, lakini mabeki ambao walikuwa eneo husika pale mpaka mpinzani kuja kupata nafasi ya kuweza kuandika goli la kwanza kwa upande wa Azam FC. Coastal Union wakaja wakasawazisha, lakini baadaye uzani ukawazidi na kuwapa nafasi Azam FC kuandika goli la pili pamoja na la tatu. Dakika 45 za kwanza ni dhahiri shairi kwamba Bruno Ferry ndiye ambaye amewini. Hii inatupa tafsiri gani kwa pre-season ambayo alifanya Coastal Union sambamba pia na kushiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup?
Mwanzo nilikwambia kwamba ukongwe na nini havina nafasi kwenye football, ni maandalizi bora ndio yanayokuwa na nafasi kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa dakika 45 tumeona total dominance, kwa maana utawala wa jumla wa Azam FC dhidi ya Coastal Union, japo kuna moments ambazo Coast walionyesha walau ubora kwa Ernest Malongo kwa maana ya fullback ya kushoto, lakini siku ya leo ametumika kama mshambuliaji wa upande wa kulia, chini yake akiwepo Jackson Kataga Shiga. Kwa hiyo binafsi nimeona game ambayo ilikuwa na utawala wa upande mmoja, ni Azam ameutawala mchezo kwenye moments zote, moment ya kushambulia kwa sababu yeye ndo anaongoza kwa magoli, moment ya kuzuia kwa sababu yeye ameruhusu goli moja tu, na ni goli ambalo nadhani limeenda kuamsha Azam FC kwa sababu ilikuwa ni goli la uzembe wa walinzi wa Azam FC. Charles Semfuko akiwa free anaruka na kuweka mpira wavuni, yet kuna defenders ambao hakuna yoyote ambao anapeleka pressure mbele ya Charles Semfuko, nyuma ya Charles Semfuko, kushoto au kulia kwa Charles Semfuko, hakuna defender wa aina yoyote ambaye alikuwa anapeleka harassment kwa Semfuko na anafunga goli akiwa free. Kwa hiyo imewaamsha Azam FC na kuwafanya waone yes, kuna moment ama kuna nyakati za kiulinzi inabidi wawe smart. Kuanzia hapo hatujaona mistakes za hapa na pale ambazo zimeendelea kuonekana kwenye safu ya ulinzi ya Azam FC. Fuentes Mendoza tumeona namna ambavyo ameanza kuwa aggressive. Yannick Litombo Banga tumeona namna ambavyo anaenda kuongeza numbers wakati wa kushambulia, kwa maana kwenye offensive moments. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo ndani ya dakika 45 tumeona ubora wa Azam FC. Nadhani Coastal Union na wenyewe inabidi waje na ubora kipindi cha pili kama wanataka kurejesha ama kusecure matokeo ambayo wameweza kuyapata ambayo Azam wameyapata ndani ya dakika 45. Mbali na hapo, tutarajie Azam kuibuka na ushindi kwa asilimia kubwa siku hii ya leo.
Kuna ugumu tunauona kwa golikipa Othmani Hassani wa Wanamangush Coastal Union, kwa maana ndio mara yake ya kwanza kushiriki michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na vilabu vikubwa. Mara kadhaa amekuwa akikutana na vilabu vikubwa akiwa na timu za kawaida ama timu ambazo si level ya Coastal Union pamoja na Azam FC.
So far katika magoli matatu ambayo yamefungwa, sidhani kama kuna magoli ambayo directly utamlaumu Othman, kwa maana Athmani Ochu, goalkeeper wa Coastal Union, licha kwamba ni kijana, ni msimu wake wa kwanza kucheza na Coastal Union kwenye mashindano makubwa kama haya ya Ngao ya Jamii, lakini bado ni magoli ambayo unasema ni mistakes of the team, yani ni magoli ambayo yanazalishwa na makosa ya timu kwa ujumla wake. Angalia goli la kwanza, Jibril Sila kutoka nje ya 18 ana shoot from distance, yet kuna defenders almost wanne ambao wako mbele ya macho ya goalkeeper. Tafsiri yake ni kwamba goalkeeper anakuwa obstructed, kwa maana anazuiliwa na wale walinzi ambao wako pale. Yes, ni wajibu wa goalkeeper kusecure mpira usiingie wavuni katika mazingira yoyote, lakini bado naona ni goli ambalo limetokana na udhaifu ama uzembe wa safu ya ulinzi kwa ujumla wake. Tukiangalia goli la pili ambalo limefungwa na Faisal Salum Abdalla, yes, unasema imefungwa kwenye impossible angle, pengine angefanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, lakini bado nasifia ubora wa mpigaji Fei Toto. Tunajua ubora wake kwenye mashuti ya namna, kwenye mazingira kama yale, power, shot power ambayo yuko nao Fei Toto. Kwa hiyo all in all nadhani ilikuwa ni goli ambalo tunasifia ubora wa mpigaji, sio sehemu ya kumlaumu goalkeeper. Ukirejea goli la tatu ni goli ambalo limetokana na counter attack. Lusajo Lukaga Mwaikenda, kama unakumbuka, jana kuna sehemu tulikuwa tunazungumza, I mean kwenye kipindi cha C Sports tulizungumzia faida ya fullbacks za Azam FC. Lusajo Lukaga Mwaikenda amefanya hivyo wakati mpira umepigwa ile counter attack.
Kaenda ku overlap na kwenda kupiga cross nzuri. Safu ya ulinzi yote iko mbele, kwa maana defenders wote wako mbele, ni defenders wachache ambao walikuwa karibu na Jhonier Blanco, anaenda kuweka mpira wavuni. Magoli ya vichwa mara nyingi si rahisi kumlaumu goalkeeper kutokana na positioning ambayo Jhonier Blanco alikuwa nayo, ability ya kudirect, kwa maana kuelekeza mpira uende sehemu gani. Kwa kwangu mimi ni magoli ambayo siwezi kumlaumu goalkeeper kwa sababu kuna moments ambazo tumeona amedhihirisha ushujaa wake na pengine pasi yeye kuna magoli mengi ambayo yameingia. Kwa kwangu mimi nadhani safu ya ulinzi kwa jumla yake ni kama bado ina usingizi, lazima iamke, kumbuke kwamba yuko kwenye mashindano so far.
Kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Dakika 45 za kipindi cha pili, David Juma Auma, kocha mkuu wa Coastal Union, anapaswa kufanya nini kuhakikisha timu yake hairuhusu tena magoli mengine zaidi?
Ni kuimarisha tu kwenye moments za kiuzuiaji, kuwafanya wachezaji wote wawe active wakati wa kuzuia. Hiyo inaweza ikasaidia na kuwanyima Azam moments za kuwa na mpira, kwa maana Azam wakiwa na mpira basi wapate harassment ya kutosha. Mbali na hapo, wakiendelea kuachia Azam mpira, of course unaweza kuachia Azam mpira, lakini unavyozuia basi hakikisha kwamba unazuia kiufasaha, yani unazuia 100%. Kama huwezi kufanya hivyo, basi hakikisha kwamba wapati uhuru wakiwa na mpira, kwa sababu ukiangalia once wanafanyiwa pressing Coastal Union wanaachia mipira kirahisi, kwa maana wanapoteza mipira kirahisi. Tafsiri yake hawana ubora wa 100% wakiwa na mpira mguuni, wakipelekewa pressure ni rahisi wao kupoteza mipira. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imewapelekea Coastal Union pia kuruhusu hayo magoli.
Tunakwenda kutazama dakika 45 za kipindi cha pili kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Wanamangush Coastal Union, na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia dakika 90 kati ya Simba Sports Club dhidi ya wananchi Young Africans. Hii ni dabi ya Tanzania, dabi ya Kariakoo. Umu Sports Lady nipo hapa na Musa Mtewele, na hapa ni Shangwe Ba. Usiondoke, bado tupo mpaka baadaye sana.